Asanteni. Na, kumbe mmeambiwa wimbo mwingine. Okay.
Thank you Jesus. Tumwabudu Mungu na wimbo, alafu nilete neno. Yes. Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ruhusu damu ikutakase. Ruhusu utakaso wa damu. Jesus. Nyosha mikono yako juu, hebu tumshukuru Mungu kwa sababu ya damu yake. Acha hiyo damu ikutakase. Acha inene mema katika maisha yako. Ruhusu damu inene mema katika maisha yako. Inawezekana kuna maneno ulitamkiwa. Inawezekana ulitamkiwa maneno ya kushindwa. Ruhusu damu inene mema. Jioni ya leo damu ya Yesu inanena mema. Inanena ushindi. Inanena uponyaji. Inanena baraka. Inanena mema.
Inanena mema, inanena neema, inanena kwenye mwili wako. Jesus, asante kwa damu yako Mfalme, asante kwa uwezo wa damu yako. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Acha damu yako itutetee katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Seme amen. Unaweza kaa kwenye kiti chako cha baraka. Thank you, praise and worship team. God bless you. Wiki ninaona wingu kubwa sana. Itakuwa ni wiki nzuri, wiki ya baraka za ajabu. Sema amen. Unajua mwaka ukishafika mwezi wa 4 huwa unakimbia sana na mambo mengi yanatendeka kwa haraka. Mwaka huu Mungu atubariki. Hebu sema damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Leo ikiwa ni siku ya Palm Sunday, ikiwa ni siku ya matawi, siku ambayo Yesu aliingia Yerusalemu kwa kishindo, siku ambayo ilikuwa inaandaa kwa sababu ya kifo cha Yesu. Natamka ushindi katika maisha yako. Yesu alishinda, hakushindwa. Hakuna chochote kilichomzuia. Kwa hiyo hata na wewe hakuna chochote kitakachokuzuia katika maisha. Sema amen. Sema tena amen. Kile kitabu cha Mathayo sura 21 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Mathayo 21 mstari wa kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama, mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ukalibariki neno lako. Ninaomba Baba, neno lako Mungu likapate kutimiza malengo yako. Litafsiri neno lako katika lugha nyepesi tutakayoielewa. Roho Mtakatifu, chukua usukani, sema na sisi katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aliye hai aseme amen. Leo tunajua kwamba dunia nzima inasherekea siku ambayo Yesu aliingia Yerusalemu. Kwa Kiingereza wanaita Palm Sunday. Ndio maana ukipita barabarani utawaona watu wamebeba matawi. Watu wamebeba palms, wamebeba ile matawi ambayo inaashiria Yesu alivyoingia Yerusalemu ili aandaliwe kwa sababu ya kifo chake na apitie kile kifo cha msalaba.
Na ni kitu ambacho kilikuwa kimetabiriwa kutoka zamani. So Biblia inasema Yesu akawatuma wanafunzi wake wakaingia Yerusalemu. Nataka tuangalie katika njia nyingine kidogo, lakini nataka ujue ya kwamba damu ya Yesu inafungua. Sema damu ya Yesu inafungua. Sema kwa nguvu, damu ya Yesu inafungua. Wapendwa, elewa hivi kwamba damu ya Yesu ndio kadi ya mwisho ambayo ilimwangusha shetani. Ndio the last card. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakiwa Misri, Musa alifanya miujiza ya kila aina, akaachilia hata chawa, hata maji yakabadilika rangi, hata akaleta giza, lakini bado Farao akagoma. Lakini wakati waliweka damu kwenye mimo ya milango, maandiko yanasema usikule, malaika wa Bwana akapita akizipiga zile nyumba ambazo zilikuwa na damu, lakini wana wa Israeli wakatoka salama. Damu ya Yesu ndio kadi ya mwisho, silaha ya mwisho. Sema amen. Shetani huwa hana jibu kwa damu. Anapoiona damu ananyamaza kimya. Kwa hivyo nataka uelewe, hakuna kitakachokuzuia. Ponyosha mkono, sema hakuna kitakachonizuia. Sema hakuna kitakachonizuia kwa jina la Yesu. Say amen. Hebu nirudie tena mstari wa kwanza ili sasa tulete nani, tuhubiri dakika chache.
Mstari wa kwanza, Mathayo 21. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile
Enendeni mpaka kijiji kile. Tazama mwenzako mwambie, leo tunaendenda mpaka kwenye kijiji. Tunaenenda kijijini. Enendeni mpaka kwenye kijiji kile.
kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa
Mtamwona punda amefungwa
na mwanapunda pamoja naye,
na mwanapunda pamoja naye.
wafungueni mletee.
Wafungueni mniletee. Hebu sema leo tunafunguliwa. Sema ninakataa mapepo ya kijijini. Inua mkono, sema kijiji chochote ambacho nilifungiwa, kijiji chochote ambacho hatima yangu imefungwa, hatima ya watoto wangu imefungwa, hatima ya familia imefungwa, ninaenenda mpaka kwenye hicho kijiji na ninafungua maisha yangu kwa jina la Yesu. Say amen. So wapendwa, huwa kuna vifungo vya kijijini. Mungu anaweza kuwa anataka ufanikiwe. Mungu anaweza kuwa hakika anataka uongezeke, maana anajua kuongezeka ni mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kuwa ana mpango na anataka uongezeke, lakini kuna vifungo ambavyo lazima upambane navyo. Tunaviita vifungo vya kijijini. Hebu sema vifungo vya kijijini. Sema tena vifungo vya kijijini. Wale ambao wanapenda kufanya mambo ya research wamefanya research na wakagundua kwamba matatizo mengi ya Afrika yanaanzia vijijini. Ukiona mtu yuko hapa anashindwa kufanikiwa, inawezekana matatizo yake yameanzia kijijini, na usipopambana na maroho ya kijijini utashindwa kufanikiwa. Ili ufanikiwe na ili uongezeke, lazima upambane na maroho na mapepo ya kijijini. Sema hayatanizuia, hayatanizuia kwa jina la Yesu. So niseme hivi, kila mmoja wetu kuna kijiji tulizaliwa, kuna mahali tumetoka. Hata kama umezaliwa mjini, hata kama umezaliwa mjini kabisa, kuna kile kijiji wazazi wako walitoka. Kitambulisho chako kuna mahali kimeandikwa wazazi wako. Kuna vijiji ambavyo tulivyovitoka. Sema amen. Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia enendeni mpaka kijiji kinachowakabili mkamfungue punda pamoja na mwanapunda. Kuna vifungo vingine huwa vimefunga mama, vimefunga na mtoto, vimefunga baba, vimefunga na mtoto. Kuna baadhi ya vifungo ambavyo ni vifungo vya kiukoo. Sema vifungo vya kiukoo. Na vifungo vya kiukoo vina rekodi yake kijijini. Sema amen. Sema tena amen.
Sema rekodi yoyote ambayo iko kijijini leo ninaifuta kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. So huyu punda alitakiwa kumbeba Yesu. Huyu punda ilikuwa imetabiriwa kwenye kitabu cha Zakaria 9:9. Maswala ya huyu punda ilikuwa imetabiriwa kwamba huyu punda atambeba Yesu, lakini tunamwona huyu punda amefungwa kijijini. Ametabiriwa mambo makubwa, anatakiwa ambebe mfalme, anatakiwa kijiji kizima kimshangilie, lakini amefungwa kijijini. Wapendwa, kuna vifungo vya kijijini. Unaweza kuwa uko hapa Dodoma, lakini mateso yako hayajaanzia hapa. Mateso yako yameanzia kijijini ulizaliwa. Lazima kieleweke tu. Nasema lazima kieleweke tu. Hebu sema, kijiji chochote ambacho kimefunga maisha yangu lazima kiniachie leo. Lazima kiniachie leo kwa jina la Yesu. So nije kwenye lugha nyepesi. Mimi kuna mahali nilikuwa nimezaliwa, wazazi wangu kuna mahali walitoka, lakini kuna mahali tuliingia na wale wazazi wakaa ni kama wamefungwa pale kwenye ghetto slums za Mathare. Ukisikia Kenya wanataja Mathare au Kibera, zile zinakuwa ndio slum ambazo ni kubwa sana. Ni siku hizi angalau kumekuwa na maendeleo kidogo. Haleluya. Na watu wa mahali pale wana tabia fulani fulani. Watu wa mahali pale, yani ni mahali ambapo ukiishi, sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunafundishwa hata kupigana. Maana ulikuwa ukipigwa, ukija nyumbani useme umepigwa, unapigwa kwa sababu ya kupigwa. Yaani ungekuja mwambia mama yangu umepigwa. Yaani ilikuwa ukipigwa unakausha, unanyamaza nayo huko. Maana ungekuja useme umepigwa, unauliza umepigwa, kwa nini unapigwa? Utapigwa kwa sababu ya kupigwa. So pale palikuwa lazima ujue jinsi ya kujitetea. Ni siku moja tu niliona mamangu akinitetea. Mamangu alikuwa bouncer. Mamangu ni mtu amepanda, alafu alikuwa na mwili mkubwa, alafu alikuwa mwanamichezo. Sasa mamangu alikuwa bouncer. Haleluya. Sasa siku moja nimepigwa. Nimepigwa na vijana wakubwa sana, wamenizidi sana. Sasa nikaja mamangu ananiangalia, naona machozi yanatoka, lakini sitaki kuongea. Akaniuliza, umepigwa? Nikamwambia nimepigwa. Akaniambia ni nani? Nikamwambia na vijana fulani hivi wakubwa sana, kijana mkubwa sana hivi amenipiga. Mamangu akaniambia, hiyo ndo mara ya kwanza niliona mamangu sasa. Akaniambia twende. Nikamwambia wapi? Tunaenda kwao. Tukaenda tukampata yule kijana alikuwa pale, alikuwa nje, nyumbani kwao nje. Mamangu akamshika kijana akampiga. Wakati anampiga yule kijana, mama yule kijana naye akatoka nje. Akasema kwa nini unampiga mwanangu? Na ni kijana mkubwa karibu miaka 20. Mama naye akaja pia akaingilia vita. Sasa mamangu akaanza kumpiga kijana na mamake. Sasa naye baba naye pia akili zake zilikuwa fiatu. Naye pia akaja kuingilia vita, baba kijana pia akaja kuingilia vita. Sasa mimi niko pale. Sasa sijui niingilie au niache. Unajua lazima unapoona vita vyovyote ujiulize kama uingie ama uache. Kwanza unapoona vita ya mke na mume, hiyo usiingilie. Watakugeuka wewe, watakupiga wewe. Unaona kuna wanandoa unawashauri. Unawaambia jamani msipigane nini? Unaingia unawashauri. Baada ya kuwashauri unawakuta kwenye Facebook, hiyo umbwa ilifikiri tutaachana. Kama kuna vita vigumu kuvitenganisha ni vya mume na mke. Maana utawatenganisha leo, kesho unaona wameshikana mikono wanatembea. Wewe ndio utakuwa sasa ndio scapegoat. Haleluya. Lakini kuna moja ilikuwa noma. Wanawake wawili wamekutana, mwanamke na kibanda hasara wamekutana. Sasa wameanza kupigana. Wakati wanaanza kupigana, mke wa mtu na kibanda hasara. Wakati wanapigana, mwanaume naye badala atatue, amekaa pembeni, alafu anaambiwa vipi utatui? Jamani niacheni hata na mimi nipiganiwe. Haleluya. So yule mzee kuingilia ile vita ya mamangu, mama akaanza kumpiga kijana, mama na mtoto walipigwa.
Baadaye nikaona wamepigwa, wameingizwa kwenye chumba chao. Wakati wameingizwa, mama akafunga mlango na nje, watu wamejaa, kumefurika. Akafunga mlango kwa nje, akaniambia twende. Sasa tunaenda, mimi nafuata nyuma mamangu, bouncer, bouncer. Wapendwa, Yesu alitushindia vita. Nasema Yesu alitushindia vita, na sisi lazima tutashinda. Sisi si wa kupigwa, sisi ni wa kupiga. Nasema sisi ni wa kupiga. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zako. Na nimesema wiki hii, yeyote ambaye amekuwa akisimama mbele zako lazima tutampiga. Lazima tutampiga. Hatumwachi wapendwa. Hii wiki hatuachi wachawi. Hakuna mchawi tunaacha wiki hii. Tutaweka operation kubwa. Tunapiga kupiga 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 mpaka mwana wa Mungu afanikiwe. Sema amen. Sema tena amen. So kulelewa kule kwenye mabanda ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa sababu yani kule kuna vita vya kila aina. Ilikuwa alafu sasa mimi ni mpole, unajiteteaje? Haleluya. Lakini ilikuwa ni vifungo. Ikafika mahali ni wakati nimeokoka nikaanza kutangaza, mimi sitaishi huku, sitaoa huku. Na hata nilitangaza sitaoa hapa. Na Mungu ni mwaminifu akafanya. Kuna binti moja alitaka kuniconfuse. Alikuja siku moja, naamka asubuhi mapema, nasikia mlango umebishwa. Naenda kuangalia, nakuta ni binti yuko mlango. Namuuliza ni nini? Maana huwezi ukamruhusu ndani. Ananiambia usiku nimeota ndoto na Mungu amenituma kwako. Nikamwambia leta ujumbe. Akaniambia ati nimeota ndoto usiku, tuko Uhuru Park tunahubiri. Wewe ndio ulikuwa unahubiri. Mimi nilikuwa nimesimama karibu na wewe. Alafu ati nimehubiri, alafu ati amemaliza amenibebea Biblia, nimembebea handbag. Nikamuuliza inamaanisha nini? Akaniambia mimi naona inamaanisha wewe ndio mchumba wangu. Ni Bwana amesema. Nikamwambia ni sawa, Bwana amekwambia, hajaniambia. Siku akiniambia nitakwambia. Lakini hajasema na mimi. Usitishwe na mtu. Nasema usitishwe na mtu. Usitishwe na mtu. Mimi nilikuwa nimemuomba Mungu nikamwambia sitaki nipate mchumba hapa, sitaoa huku. Ndio baadaye Mungu akanitoa mazima akanipeleka mahali pengine. Kule nikapata mchumba na nikaoa. Sasa shida ilikuwa hapa. Unajuaje umefungiwa kwenye kijiji fulani? Tunapoongelea vijiji. Shida ilikuwa hapa. Nilikuwa kule nafanya huduma, lakini kila siku nilikuwa naruka mapema narudi kwenye kile kijiji Mathare. Yaani nakwambia nimehamia sehemu nzuri. Ile sehemu ni nzuri. Hapa ni mabanda. Yaani hapa ni ghetto. Lakini nakwambia nilikuwa naamka asubuhi mapema mimi huyo mpaka kule. Alafu ikaendelea siku moja nikaacha sasa kuwa narudi kule. Mungu sasa ameanza kunisaidia. Lakini siku moja nikawa nakaa hivi. Unajua kule kulikuwa na chapati fulani hivi zilikuwa zinapikwa. Kuna chakula fulani hivi ilikuwa zinapikwa chapati, alafu ilikuwa inaitwa chapati chafua. Yani ni chafua. Unawekewa maharage, unawekewa mahindi kidogo, unawekewa nyama, unawekewa mboga za majani, unawekewa utumbo, yani chafua. Siku moja nimekaa hivi nikasikia nimemiss hicho chakula. Sitaki kuambia mke wangu chochote. Mke wangu anajua tu nimetoka nimeenda shughuli zangu za kawaida. Mimi huyo nikachukua nauli mpaka wapi? Ghetto lile. Nikienda kwenye yule mama alikuwa anatupikia, mama ntilie wa huko. Mahali penyewe ni mahali ambapo unaingia, yani hakuna hata mlango, ni gunia wameweka mlangoni pale, wamefunika na ni gunia. Sasa mimi kumbuka nimekuwa mchungaji, nimekuwa mtu mkubwa tayari, lakini sasa vile nimetoka, nimevua tai yangu, nimeweka mfukoni. Shati nilikuwa nimechomokea, nimechomoa ili nifanane nao, kwa sababu nilijua pale ukiingia na tai haitaenda. Sasa shati nimechomoa, nimevua tai yangu nimeweka mfukoni, alafu huku shati nimekunja hivi. Bana hivi ndio at least. Nikaenda pale nikaingia, kuna kigunia, unaingia hivi ni kama unaingia kwa mganga. So nikaingia. By the way, nyumba yako pia hakikisha imekaa vizuri, si ndio? Nyumba yako hakikisha imekaa vizuri. Hata kama hujajenga sana, hakikisha angalau uko na bed switch. Si unajua bed switch? Ile switch inakaa pale kitandani, hakikisha uko na una nini, si usiku unaamka, switch iko kule, unaenda ukipapasa papasa kama mwizi. Gusa gusa. Cha. Haleluya. So nikaingia pale, nikaitisha chapati chafua.
Nakwambia nikaletewa. Nilikuwa nikiona hizo siku zikiwa chache. Saizi naona ni nyingi. Nikakula, nikakula, nikamaliza. Mimi huyo nikarudi nikavaa tai yangu vizuri, katengeneza, karudi kwa mke wangu. Kufika tu nyumbani hivi, tumbo. Nakwambia unakaa kidogo chooni. Mke wangu ananiuliza nini? Siwezi mwambia. Wanaume wana siri zao. Hapo nakwambia nimekausha, nimenyamaza. Ananiuliza umekula nini? Namwambia achana na hiyo. Namwambia ni uvamizi tu, ni attack. Hii ni attack hii. Sitaki kumwambia. Nakwambia nakaa kidogo hivi chooni. Nakaa kidogo hivi chooni. Ai, nikashangaa. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kurudi huko. Hapo ndio Bwana alinikomboa na maroho ya kijijini. Halo, haleluya. Bwana akanikomboa na hiyo roho ya kijijini. Tumekaa kaa siku moja, tumeenda kufanya mkutano. Baada ya kufanya mkutano, hatujakaa hata sana, nikaanza kupata story. Nikaambiwa unajua mama fulani ambaye alikuwa pale anapikia watu vyakula? Nikasema ndio. Akasema kiliumana. Watu wananiambia kiliumana. Watu wanasema kumbe yule mama alikuwa anatumia nguvu za giza. Wanasema walienda pale wakamwaga zile chakula, kumwaga chakula ndani wanakuta kwenye mchuzi kuna chupi. Nikasema kumbe tulikuwa tumefungwa. Kumbe tulikuwa tumefungwa na hatuna habari. Kuna watu wanafanya biashara wakitumia uchawi. Hao ndio tutawapiga wiki hii yake. Lazima biashara yako itainuka. Oh, nasema lazima biashara yako itainuka. Sema amen. Hebu sema maroho ya kijijini. Tunapoongelea maroho ya kijijini, ni kijiji chochote ambacho kinazuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. So huyu punda na mwanapunda walikuwa wamefungiwa kijijini. Yesu hakwenda kumfungua mwenyewe, aliwatuma watu akawaambia nendeni mkamfungue. Wapendwa, huduma ya kufungua ni sisi tumeitiwa. Sema amen. Na wiki nimekuja ili ufunguliwe. Sema amen. So wakati huyu punda na mwanapunda walifunguliwa, nini kilitokea? Wakapelekewa Yesu. Yesu akampanda mwanapunda. Wakati Yesu anapita, watu wakaanza kuchukua mavazi yao wanaweka chini ili mwanapunda apite. Wapendwa, kuna vitu ambazo huwezi ukavipata, kuna ongezeko ambayo huwezi ukaipata mpaka umefunguliwa kutokana na maroho ya kijijini. Kuna heshima huwezi ukaipokea mpaka maroho ya kijijini yamekuachia. Sema amen. Hebu sema maroho ya kijijini yananiachia. So Yesu akamfungua punda, watu wakaanza kumheshimu punda. Yaani watu wanapita, wanaweka mavazi yao chini, mavazi ya thamani. Watu wanaenda wakiimba hosana hosana, watu wanaweka matawi, wengine wanaweka vitu vyao chini. Nasema baada ya maombi ya leo, watu wataweka hata pesa zao kwa sababu ya project yako, maono ulionayo. Watu watakuwekea red carpet, watatoa hata pesa zao. Sema amen. Sema tena amen. Punga mkono, sema ninapokea kwa jina la Yesu. Tazama mwenzako, mwambie kuanzia leo watu wataanza kufadhili maono yangu, maana nimembeba Yesu, nitaheshimika, thamani yangu inaenda juu. So kama huyu punda asingelifunguliwa kutoka kwenye kile kijiji, angebaki mtu wa kijijini, angekufa mtu wa kijijini, lakini alifunguliwa. Jumapili hii ambayo ni ya matawi, ambayo ni ya kumshangilia Yesu anapoingia Yerusalemu kwa kishindo na anapoingia kwa ushindi, ninamwomba Mungu Jumapili ya leo, jioni ya leo, katika maisha yako aingie na ushindi. Oh, nasema aingie na ushindi. Yesu hakuzuiliwa kuingia. Wakati aliingia watu wakauliza, ni nani huyo? Ni nani huyu? Wakaambiwa ni Yesu. Kuna watu watauliza ni nani huyu? Wataambiwa ni mwana wa chemichemi aliyembeba Yesu. Hiyo biashara nani ameanza? Ni mwana wa chemichemi. Huduma hiyo nani ameanza? Mwana wa chemichemi. Nasema mwana wa chemichemi. Say amen. Sema amen. Punga mkono, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu nisaidie. Sikiliza. Maroho ya kijijini inawezekana hata ni shule uliosomea.
Inawezekana, maana shule mtu tumia muda mwingi hata kuliko nyumbani. Kuna shule zingine tulisomea lakini zikafanyika kukamata maisha yetu. Yaani ulifungwa kwenye shule ulisomea. Ndio maana kuna watu mpaka leo umemaliza shule miaka 20, mpaka leo bado unaota uko primary. Unaota mwalimu wa hisabati ndio huyo. Mara kuna mitihani hujamaliza, mara kuna mitihani ambayo hujui majibu. Hizo ni maroho za kijijini zinakusumbua. Unahitaji kufunguliwa ili uweze kuendelea mbele. Si kuna mtu ananielewa? Mpaka unaota kabisa mwalimu ameingia darasani, umekojoa, umeenda haja ndogo. Haleluya. Ndoto nyingi unajua huwa hazitimii, lakini siku tu ukiota ndoto nyingi ati unaokota hela, hiyo mara nyingi haitimii. Eti sijui kwa mahali, sijui unaendesha gari kubwa, hiyo mara nyingi kutimia unless ikuwe ni ya kinabii. Lakini ndoto ambayo lazima itimie, ukiota tu ati unaota usiku umetoka nje, umeona kakichaka, ukaona mlikuwa mnatembea alafu mkaambizana, so nisubirie hapo kwanza niingie hapa nijisaidie, hiyo lazima itatimia ukiamka asubuhi. Hiyo huwa haichelewi kutimia. Haleluya. Kwa hivyo hizi ndoto unaota ukiwa shuleni, angalia sana ndoto zako unaota wapi. Wengine ndoto zao nyingi wanaotanga wakiwa kijijini, wanatembea pekupeku. Ukiona mara nyingi unaota ndoto nyingi uko kijijini, unatembea pekupeku, unabeba madumu ya maji, unatembea, elewa kuna vifungo vya kijijini, unahitaji ufunguliwe. Si kuna mtu ananielewa? Wengine ni nyumba ambayo uliwaipangisha. Inawezekana ilikuwa na maagano na madhabahu. Kwa hivyo ile nyumba uliyoipangisha mpaka leo unaotanga na hiyo nyumba. Umejenga nyumba ya kwako, lakini ndoto nyingi unazoota unaota na hiyo nyumba. Wapendwa, wiki hii nitakufundisha jambo fulani ambalo litakusaidia. Unajuaje nyumba yako imevamiwa? Maana unaweza kuwa kwenye nyumba na hiyo nyumba kuna watu wanatembea usiku. Ama hujui wachawi hufanya mikutano zao usiku kwenye manyumba za watu. Inawezekana kuna mikutano inaendelea kwenye nyumba yako. Tutaongelea masuala hayo wiki hii. Sema amen. Hebu uliza mwenzako, wewe unaota na kijiji gani? Mwambie ni kijiji gani hicho unaota nacho sana. So, one day nilirudi kule Mathare. Kuna shule fulani ambayo nilisomea. Nakwambia mara nyingi nilikuwa ninaota niko kule primary na mimi ni mchungaji. Wakati ambapo kuna kitu cha maana, nilikuwa hata ninajua nikiota na ile primary, ninajua kabisa hiyo kitu haitafanikiwa. Hata kama kuna mtu alikuwa ameniahidi kitu, nikiota na hiyo shule nilikuwa ninajua hiyo deal imekuwa deal tasa hiyo. Nilikuwa najua kabisa ndani yangu. Kwa hivyo nilikuwa hata sifuatilii, maana najua tu hiyo shule ningeota nayo mambo yangu ilikuwa inaharibika. Na hiyo shule pia nilitesekea hapo. Hapo ilikuwa ni kama shule ya mateso. Nakwambia one day nilienda mpaka kule, mpaka kwenye ile shule. Sikwambii ufanye hivyo, lakini kama unaweza unaweza. Nilienda mpaka pale maana niliona, ninaomba, ninajitenga na hiyo shule, bado zile ndoto zinakuja, bado ndoto za mwalimu wa hesabu. Sijui kwa nini sio mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa hesabu hapa ni wa? Achana na hiyo. So kila wakati nilikuwa ninaota na ile shule, na every time nikiota nayo shida inaingia. Nikajaribu kuomba, piga, vunja, fanya nini, wapi. Siku moja nilienda mpaka pale. Nilienda pale nikaingia mpaka kwenye shuleni, kwenye malango. Nikasema kuanzia leo mimi sihusiani na wewe. Sihusiani na maroho yoyote. Unajua shida sio shule. Tusianze kulaumu mashule, no. Lakini kuna maspirit ambazo huwa zinafanya kazi. Si unanielewa hivyo? So nikaenda nikapambana na hiyo roho, nikaiambia ulianza kunitesa tangia hapa, hii ndio kijiji changu. Nikajitenga nayo. Mpaka leo sijaota na hiyo shule tena. Hata kuna siku nilienda mahali nikaulizwa primary ulisomea wapi? Yes, ilikuwa shule gani? Kwa sababu tayari Mungu amenifungua. Sema amen. Nasema kijiji chochote ambacho kimekukamata kikuachie. Kama kuna kijiji chochote walipeleka nguo zako wakazifukia, kiachie maisha yako. Kama kuna kijiji kimekamata utukufu wako, tunasema kiachie leo katika jina la Yesu. Say amen. Wapendwa, bila kuelewa somo hili na kupambana na maroho ya vijijini itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Hebu angalia Marko sura ya 8 mstari 22 naamini. Marko sura ya 8 mstari 22. Naomba nishuke hapa chini nifanye demonstration. Naomba kijana mmoja. Marko 8.
Marko 8:22, mstari wa 22.
Naomba kijana mmoja tu aje tufanye mfano.
Wakafika Bethsaida,
Kijana mmoja aje tafadhali. Thank you, barikiwe sana. Nikumbushe ulikuwa unaitwa nani? Oh, wewe ndio Dennis. Ah, yule mama Dennis. Barikiwe sana. Aha. Wakafika Bethsaida. Tuendelee. Kumbe hapa pananoga.
wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Wakafika Bethsaida. Sasa hauwezi ukawa kipofu na iwezekani, umenielewa? Ni mfano tunatoa, lakini kwako iwezekani. Unajua kwetu tumefundisha siku moja, kuna mhubiri alikuja akahubiri, akaita kijana akamwambia, sasa tuseme kwa mfano huyu ni maskini. Kijana anamwambia hapana, nina mfano. Anamwambia hata kwa mfano. Hata kwa mfano. Sasa usinikatalie, ni mfano tu. Hata kwa mfano huwezi ukawa. Umenielewa? So wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu.
Wakamsihi amguse.
Watu wa ule mji wakamletea kipofu. Imagine watu, yani umefika kwenye kijiji, watu wa kijiji wanamleta, wanamsihi Yesu amguse, maana wanajua Yesu alikuwa anaponya. Wanajua Yesu hatahitaji kuomba, wanajua tu akigusa macho yamefunguka. Wale watu walikuwa na imani, sema amen. Wanamsihi Yesu mguse kipofu huyu. Imagine kijiji kizima kikiwa kinakuunga mkono upone. Wakamsihi Yesu amguse. Watu wa kile kijiji walikuwa na uhakika, walikuwa wamepata habari zake kwamba anaponya watu, walikuwa wamepata habari zake kwamba ni mtenda miujiza. Wakamsihi Yesu, mguse mtu huyu. Tuendelee.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji,
Sikiliza, badala ya Yesu kumgusa na kumponya, huyu jamaa yuko kwenye kijiji. Tukiite kijiji gani sasa huku? Ah? Si mnipatie jina ya kijiji kimoja. Gani? Area C, Area A, Area F, Goze. Okay, Goze. Umesema Goze? Hiyo ngumu. Gani nyingine? Eh? Nara. Ah, Nara ni rahisi, asante. So huyu jamaa Dennis yuko kwenye kijiji cha Nara. Nara. Yuko kwenye kijiji cha nini? Nara. Kwenye hichi kijiji watu wa kijiji wamekusanyika, wanamwambia Yesu, jamani usituache hivi hivi, jamani hata usituponye sisi, ponya huyu. Unajua unaweza kuwa na noma, una shida, mpaka mtu akienda kuomba na sao ya kwake anaanza kuomba ya kwako. Mwingine alikuwa tajiri, maskini yuko pale anaomba, anamwambia Mungu, Mungu nibariki, Mungu nibariki, nibariki, nibariki na 10,000 kama ya Tanzania, 10,000 Mungu ya Tanzania. Tajiri naye ana mambo ya kwake, kuna shamba zake ananyang'anywa, sijui kuna nini inaendelea, kuna miradi yake. Akaenda akasikiliza maombi ya maskini, akamwambia wewe tulia, tulia. Unamwambia Mungu akupe nini? 10,000. Chukua, chukua, chukua 10,000, nenda, nenda, niache mimi niombe. Sasa kwa lugha nyepesi alijibiwa maombi ndiyo, lakini kuna watu wana shida kuliko wengine. Sijui unanielewa. Sasa amefungwa kwenye kijiji cha Nara. Watu wa kijiji wamekuja kwa Yesu, wakamwambia Yesu, ponya mtu huyu, mguse tu, hata usiombe, gusa. Yesu badala ya kumgusa akafanya nini? Akafanya nini? Akamshika mkono. Nishike mkono Bwana. Akamtoa nje ya kijiji cha Nara. Kwa nini anamtoa nje ya kijiji cha Nara? Anagundua mateso yake ya mengine ni mateso ya kijiji. Maroho ambayo yamemtesa ni ya kijiji. Upofu wake ni wa kijiji. Wakati mwingine unahitaji uondolewe kutoka kwenye kijiji. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Akamtoa kwenye kijiji. Sasa kijiji kikoko, tusirudi kwenye kijiji. Tukae hapa. Kile cha Nara tukiache. Wakati amemtoa nje ya kijiji akafanyaje? Tuendelee.
akamtemea mate ya macho,
Aya, good. Ndio nilitisha.
akamwekea mikono yake.
Subiri taratibu. We, taratibu. Taratibu. Akamtoa nje ya kijiji, amemshika mkono, baadaye amemtoa nje ya kijiji, akafanyaje? Funga macho yako. Najiandaa. Sasa nyinyi mnacheka na mimi najiandaa.
Usifungue macho. Sasa wewe kaa kama kipofu, angalia juu. Yesu akajiandaa. Akafanyaje? Na Tony anafanyaje? Sikia sikia wambea. Ingekuwa na ungekubali. Anamtemea mate. Wewe funga macho usiogope. Sasa anashangaa, hapa natemewa mate. Wapendwa, unajua mate ni silaha kwenye ulimwengu wa roho. Ndio kwa sababu silaha kubwa ya nyoka ni nini? Mate. Na nyoka, kumbuka, alikuwa kwenye bustani la Eden, akamdanganya nani? Adamu. Kwa hivyo mate ni silaha. Wazazi wetu wa zamani wanapotaka kumbariki mtu, walikuwa ukiwapa kitu wanatema mate. Ilikuwa ishara ya baraka. Sema amen. Kama mimi bibi nikimpa chochote, kama hela, alikuwa anachukua hela kwanza anaiangalia, anaificha, alafu anakutemea mate. Ama anatemea ile mikono yako anakushika hivi, tu tu tu, akwambia ubarikiwe, ubarikiwe. Na ni kweli watu walikuwa wanabarikiwa. Kwa hivyo mate ni silaha. Na pia mate ni silaha ya kulaani. Mate inaweza ikalaani. Kuna mtu anaweza tu akapita akaona ujauzito, akatema mate, pu, mtoto hata asizaliwe na mimba ikaharibika. Kuna vichawi vinatumia uchawi wa mate. Hebu sema uchawi wa mate. Aya, sema kwa nguvu, yeyote aliyetema mate ili nisifanikiwe, mate yake amrudie, maneno yake amrudie kwa jina la Yesu. Wapendwa, mnajua vitoto vya zamani, hao watoto ambao walizaliwa siku zetu na kuendelea, tulikuwa na afya sana. Mvua zilikuwa zinanyesha, unakuta tu vitoto vinacheza kwenye mvua. Hey, mvua ya Mungu inanyeshewa. Hakuna cha homa, hakuna cha nini. Vitoto vya siku hizi kuona tu mvua kwa mtandao, homa imewapata. Hata mvua iko tu inakaribia kunyesha, ile tu upepo vu, unaona watoto cha cha cha, akitoka nje ndio imeenda hiyo. Vitoto vya zamani vilikuwa na afya. Yaani mvua zinanyesha, kitoto kinakaa nje bila nguo. Hicho kitoto nakwambia yani. Alafu vitoto vya zamani hata makamasi yakimwagika hakukuwa na nini. Unakuta vitoto huku tu makamasi yamejaa. Hivi vinacheza hivyo. Hamna cha joto. Zamani watoto walikuwa joto iwapati. Halo? Yaani mtoto wa zamani angepatwa na joto, unajua huyu ni hali mahututi. Vya siku hizi. Haleluya. Lakini si vya hapa. Nimesema vya siku hizi, sio vya hapa. Sema amen. Sio vya hapa. Kwa nini vilikuwa na afya sana? Zamani tunajua wazazi wetu walikuwa wanatafuna chakula. Ndizi inachukuliwa, mama anatafuna, mwa, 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 anamaliza. Hiyo ndio ilikuwa blender. Hiyo ndio ilikuwa grinder. Hawakuwa na blender, hawakuwa na grinder. Grinder ilikuwa ni meno. Mama anachukua ndizi, ang, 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 anamaliza, anatoa. Anakuambia fungua mdomo, anatumbukiza huko. Na hivyo vitoto vilikuwa na afya kupita kawaida. Maana vimebeba mpaka mate ya mama. Na mate ya mama usiichezee. Mate ya mama usiichezee. Mama ndio kiumbe ambacho anaweza akafanya kazi tano muda mmoja. Huku anasengenya na anatumia mdomo. Huku anapika chai, huku anapika ugali na anafuatilia tamthilia na bado anafuatilia Yanga wakicheza na Simba. Na hakuna kitakachoharibika. Si mnanielewa? Mwanamke ana nguvu. Sema amen. Mara kwa mara huwa ninajitolea sometimes, especially kwa sababu mara nyingi nakuwa kwenye safari nikifanya masemina. Kwa hivyo nikirudi nyumbani wakati watoto wako mama yupo, mara nyingi huwa ninataka sometimes na mimi nawapikia wanaonja chakula cha dadi. Lakini nikiingia kupika, mimi sijui ni nini hutokea. Hata kama ni ugali, utakuta hata vichungi. Kenya tunaita vichungi, chujio. Huko mnaita vichungi au chujio hii ya chai? Vichungi, chujio. Unakuta hata chujio imechafuka. Unakuta hata uma imechafuka na ni ugali inapikwa, lakini chujio, unga, uma, nini vimechafuka vyote. Sijui huwa vinafanya fanyaje, lakini haleluya. Haleluya. Ndio tunaanza semina sasa. Tunaanza kuingia kwenye mkao na mtandao wa semina. Yaani utakuwa unacheka, unafunguliwa, unakuta kama ni uvimbe uliyeyuka wenyewe. Sema amen. Miujiza itakuwa inatokea tu. Tunaendelea, miujiza inatokea tu. Say amen. Sema inawezekana. Hebu Sema uchawi wa mate. Sema laana za mate. Leo nimezikataa kwa jina la Yesu. Sema baraka ya mate iambatane nami kwa jina la Yesu. Kule kwetu kuna mzee fulani, yule mzee watoto wake yani wamepigika. Sasa siku moja wale watoto tulikuwa tunaomba nao, nikawa ninavunja uchawi wa mate. Wakati navunja na msichana mmoja ule mkubwa akanambia hebu subiri daddy, akanambia subiri nikupatie story. Walicheka kwanza, wakasema unajua baba yao ametoka kwenye hizi familia ambazo ni za ushirikina ushirikina. Anasema huwa akikasirika anawalaani, akiwalaani anatema mate. Na anasema mahali popote ametema mate kwenye nyumba, hata wajaribu kusafisha, kupiga deki, hiyo alama haitoki. Yaani anatema mate kwenye sakafu tu, inabaki alama hivi. Sasa wanasema walikuwa wanataniana wakati wanaenda wanaulizana, hii ni nani alitemewa? Ni wewe ulitemewa hii. Hii ni mimi nilitemewa. Hii 1 2 3 4 5 ni za kwangu. 1 2. Sasa hayo ni mate ya kawaida kweli? Hapana, hayo ni kama mate ya nyoka. Ndio maana hapa kuna watu ambao, kuna watu wamekutemea mate. Wakati Yesu alikuwa anapelekwa msalabani, walimtemea mate usoni. Kwa nini alitemewa mate? Ili mimi na wewe tuheshimike. Unajua the highest shame, dharau kubwa kuliko zote, ni wakati mtu anakuja na kuangalia na kutemea mate usoni. Pu, huyo amekudharau kupita wote. Hata afadhali mtu akuzabe kibao kuliko akutemea mate usoni. Sema Bwana Yesu nisaidie. Wapendwa, mnajua pia wakati ambapo Miriam na Haruni waliongea kinyume cha Nabii Musa, Mungu wakati ambapo walipigwa, Musa akaenda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia Musa, ingelikuwa ni baba yake amemtemea Mariam mate usoni, angekaa nje siku ngapi? Kwa hivyo maana yake kutemewa mate usoni ilikuwa ni alama ya laana kubwa. Na unapoongea kinyume cha watumishi wa Mungu, unapoongea kinyume cha baba yako, wapendwa, kama kuna kitu cha kuogopa, ogopa sana kuongea kinyume cha baba yako wa kiroho. Ogopa sana kuongea kinyume cha wazazi wa kiroho. Yeyote anayekuja anataka mjadili masuala ya wazazi wa kiroho, mwambie wewe sio Mungu, aende kwa Mungu akajadili naye. Kataa kuingia kwenye hiyo laana. Ikikupata ya kutemewa mate usoni, haitolewangi na mtu mwingine, inatolewangi tu na baba wa kiroho na sio rahisi. Sio, mnanielewa? Punga mkono hivi kama unanielewa. Punga mkono kama unanielewa. Sikiliza nikwambie hivi, na hii najua utaielewa. Ukiona mtu anakuja kwako anasengenya watu, elewa kitu cha kwanza, huyo mtu ni mtu ambaye aheshimu watu. Na cha pili pia elewa, hata na wewe pia hakuheshimu. Kama mtu anaweza kuletea maneno ya masengenyo, ina maana hata na wewe anakuweka kwenye kategori ya wasengenyaji. Huyo mtu hakuheshimu. Kuna vitu mtu hawezi kuja kuniambia leo kwa sababu anajua nitamtupa nje. Ukiona mtu anakuletea maneno ya watu, hata na wewe hakuheshimu pia. Kwa hivyo usifurahie, hata mimi niliona. Hapana, jua hata na wewe pia umo huko huko. Jiandae. Kichwa cha mwenzako kikuwa kinanyolewa, cha kwako fanya nini? Kitoe nje kinyeshewe na mvua. Haleluya. Sikiliza kingine. Siku moja mtoto wangu wa kiroho akaja akaniambia, "Hey, daddy, unajua fulani walikuwa wanasema 1 2 3." Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akasema hata mimi nilikuwa hapo wakiongea, nilikuwa ninawasikiliza. Nikamwambia basi ina maana wewe una shida pia. Una kasoro. Maana kama kabisa ni mtoto wangu wa kiroho, hakuna mtu anaweza ongea kinyume changu mbele za mtoto wangu kabisa ambaye anajua atakuja kuniambia. Okay, tuachane na hayo. Sema ninakataa uchawi wa mate. Punga mkono, sema ninakataa uchawi wa mate. Sema kuanzia leo napokea baraka. Napokea baraka kwa jina la Yesu. Sasa nafikiri tukienda kuhitimisha, tatemea kila mtu mate kidogo kidogo, uende nayo nyumbani. Ati amina. Ona hawa. Halo, sikiliza. So Yesu akamtemea, akafanya nini? Si ufunge macho sasa. Funga macho, fumba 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 macho. Akamtemea mate usoni. Tuendelee. Watu wa Mbeya wamesubiri, utafikiri walizaliwa Mbeya, si Mbeya hii, ile Mbeya ingine. Tuendelee na andiko letu, tuone lingine ambalo alifanya.
Akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Subiri, amemtoa nje ya kijiji, amemtemea mate, amemwekea mikono, akamuuliza je, nimetaka niweke mkono kichwani nikaona nywele zimepangwa. Chezea. Huyu ni kijana ambaye amejipanga. Sema amen. Hata binti ukiangalia kijana, angalia yule amefanya nini? Yule anajua kujipackage. Sikia na kijana ananyoa huku hivi haeleweki, hujui kama huyu ni kisogo ama ni huyu amejipanga. So akamwekea mikono machoni, akamuuliza, unaona amefanya vitu vingapi? Amemtoa nje ya kijiji, amemtemea mate, amemwekea mkono. Vitu vitatu Yesu amefanya kwa pamoja. Mimi nikiangalia kwenye Biblia yangu, Yesu akiponya watu hakuwa anatumia process yote. Akiponya watu alikuwa anatumia njia rahisi. Either alikuwa anatamka neno, ama anabandika mikono, ama sometimes anatema mate chini, anachukua udongo, anaweka pale, mtu amepona anaenda zake. Lakini hii situation ametoa mtu nje ya kijiji, amemtemea mate imegoma, amembandikia mikono imegoma. Endelea.
Akamuuliza, waona kitu?
Akamuuliza waona kitu?
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Akamuuliza waona kitu? Sasa tazama juu. Akatazama juu, akamwambia naona watu kama miti inakwenda. Sasa nikuulize, huko juu unaona akina nani? Watu si wako huku? Ah, wewe tuongee. Yeye badala ya kutazama huku, alitazama wapi? Juu. Akasema huku juu ninaona watu wanakwenda kama miti. Hii ni miti gani? Hii ni madhabahu, maagano ya kule kijijini. Ina maana huyu kijana kilichokuwa kimemfunga, kuna watu walitamka mabaya, kuna mate ilitemwa, kuna watu waliweka madhabahu kwenye miti, wakasema ya kwamba kama jinsi miti ilivyo watu, huyu mtu asifanikiwe, huyu mtu asione, hii mimba isifanikiwe. Ndio maana anaona watu kama miti. Unajua kuna miti mingine sio miti. Nafikiri sio ya Tanzania tunaelewa sana. Unaweza ukaenda kwenye boma ya watu ukapata wamepanda mti ambao sio mti, ambao unafikiri ni mti, kumbe ni madhabahu. Kuna miti mingine ni madhabahu. Haleluya. Sijui kama ushaipiga maombi mti ukaanguka mahali unakauka kabisa. Miti mingine sio miti. Ndio maana huyu kijana alikuwa amefungwa na uchawi wa miti, miti, miti. Kuna miti ilitumika, kuna madhabahu ilimfunga. Anasema ninaona watu wanakwenda kama miti, watu wanakwenda kama miti. Yaani alikuwa akiona ni nani wamemfunga, ni akina nani walisema asifanikiwe, ni akina nani walitema mate. Kama vile Yesu aliingia Yerusalemu kwa kishindo, na sisi tunashinda kwa jina la Yesu. Tuendelee tuone next.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
Akaweka tena mikono yake juu ya macho yake. Ona huu muujiza vile umesumbua. Miujiza mingine ilikuwa inatendeka kwa wepesi. Huu muujiza umesumbua. Akaweka mikono tena.
naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Wakati aliweka mikono tena juu yake, sasa hebu tazama sana, tazama sana. Akaanza kutazama sana. Nikuulize, umeoa? Bado. Bas. Akaanza kutazama sana sasa. Akaanza kutazama, hatukuozi. Najua nimemuuliza hivyo akafikiri sasa. Akaanza kutazama sana. Baada ya kufunguliwa akaanza kutazama sana. Akaanza sasa kuona vitu ambavyo alikuwa hawezi kuona. Wapendwa, unapofunguliwa na mapepo ya kijijini, utaanza kutazama sana. Utaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuona. Unaanza kuona mafanikio ambayo ulikuwa huwezi kuona. Hebu angalia mwenzako mwambie, ninatazama sana. Mbeleni alikuwa kipofu, sasa anatazama sana. Hapa kuna watu watatazama sana. Kuna biashara utaona, kuna vitu utaviona. Somebody say amen. Oh, sema natazama sana. Hebu tazama sana. Dennis, tazama sana. Akaanza kutazama huku anaona kuna manyumba yake anaenda kujenga, huku anaona kuna biashara yake anaenda kufanya, huku anaona kuna shule anafungua na hii shule iko hapa inakaa vizuri sana, huku anaona kuna vitu vizuri anaenda kuvifanya. Hapa kuna watu 2025, macho yako yataanza kuona sana. Utaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa uvioni. Utaanza kuona tenda, utaanza kuona vitu. Sema amen. Sema akatazama sana. Akatazama sana. Alitoka kwenye mji wa nini?
Kijiji cha Nala, ametolewa nje ya kijiji akapona. Kwa nini Yesu asingemwombea ndani ya kijiji? Amemtoa nje. Hapa kuna watu leo inabidi tukuombee, tukutenganisha na maroho ya hicho kijiji ili ufanikiwe. Tukutenganisha na maroho ya hicho kijiji ili uone sana. Sema nitaona sana. Kingine kilitokea pia, endelea. Something else happened.
Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini.
Subiri, hapo aliona sana, kuna vitu hujamaliza. Ehe.
Naye akatazama sana,
Oh, alitazama sana, siku ni kutazama sana, okay.
akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Hebu sema vyote waziwazi. Wapendwa, utaanza kuona vitu waziwazi. Hakuna vitu vitakavyofichika kwako. Sema nitaviona vyote. Nitaviona vyote waziwazi. Macho yako yanapauliwa leo. Utaanza kuona vitu wazi wazi, wazi wazi. Yaani unaona vitu wazi wazi. Nasema hapa kuna wengine watafanikiwa wazi wazi. Wengine watajenga manyumba yao wazi wazi. Wengine wataendesha magari wazi wazi. Wengine watapenya wazi wazi. Tazama mwenzako, mpe high five, mwambie wazi wazi, wazi wazi, wazi wazi. Unafanikiwaje? Unajengaje nyumba? Wengine mtabarikiwa na funguo za nyumba. Unaambiwa nyumba imeisha wazi wazi, ili wale waliowafunga, waliosema hutawaijenga, wanaona unabarikiwa. Your blessings will kill your enemies. Wakati mwingine unabarikiwa mpaka adui anakufa. Waliosema hutafanikiwa, unabarikiwa mpaka baraka zinawaua. Ubarikiwe waziwazi. Sema amen. Wakati mwingine Mungu anakupa muujiza, ananyamazisha maadui zako. Muujiza mmoja, bonge la muujiza, unabarikiwa waziwazi. Sema wazi wazi, wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi. Wapendwa, Yesu alimpanda, alibebwa na punda akaingia Yerusalemu wazi wazi. Punda akaanza kubarikiwa wazi wazi. Nasema hata na wewe unakwenda kubarikiwa wazi. Nasema wazi. Nasema wazi. Kama ni binti ulio hapa, hautaolewa hizi ndoa ambazo za kupita chini ya nani? Ya sengenge. Umetumwa maji na kidumu, mama anasubiri maji, binti arudi. Baada ya mwaka mmoja ama baada ya siku chache binti anarudi na ujauzito, anamwambia mama, niliolewa. Mama bado anasubiri kidumu, binti kaolewa. Wengine ulitumwa chumvi, mama bado anasubiri chumvi, ulienda ukaolewa. Hautaolewa design hiyo, utaolewa waziwazi mbele ya watu. Harusi inafanyika waziwazi. Yaani kuna baraka za waziwazi. Hata kama wataki kuona ukibarikiwa, unabarikiwa mpaka adui aliyekuwa amekufunga, aliyekuwa amesema hutabarikiwa, waliokuwa wametema mate wakasema hutainuliwa, wanasema yenyewe kimebarikiwa hiki. Yenyewe amebarikiwa. Yaani mpaka adui anakubali, anasema amebarikiwa huyu, amebarikiwa. Unajua kuna baraka unabarikiwa mpaka watu wanasema yenyewe ulibarikiwa. Ulibarikiwa. Mungu akuandalie meza mbele ya watesi wako. Nasema Mungu akuandalie meza mbele ya watesi wako. Wakaangalia wakakuta ya kwamba mate waliotema, hata kama walitema mate ukiwa tumboni, wakasema hiki kitoto hakitafanikiwa. Waone mate waliotema, Mungu alishaifuta. Umebarikiwa wazi wazi. Sema wazi wazi. Wengine mko hapa huwezi ukarudi kijijini, maana ukienda kijijini ukirudi tu hivi unaanza kuumwa. Unajua kuna watu wakienda kijijini wakirudi mjini lazima warudi wanaumwa. Tunasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo utaingia kijijini waziwazi na hakuna laana itakayokupata. Atakayejaribu kukuroga atajiroga mwenyewe. Utaingia wazi. Sema wazi wazi. Yeah. Utaongezeka waziwazi. Hiyo nyumba ambayo ulianza kujenga imeishia katikati, utaenda kuimaliza waziwazi. Itakwisha waziwazi. Say amen. Wengine bado mna wasiwasi, maana Dodoma imekuwa mji inaendelea, hauna hata kaeneo. Mpaka unamwambia tu Mungu, Mungu nipe hata kaeneo tu kakujenga tu mahali kitanda changu kitakaa. Mpaka unapima 6 kwa ngapi? Kwa 4.
Bwana Yesu, nipatie tu hata basi mali tu ka kitanda tu kataingia tu basi. Kitanda cha 6 by 6, 6 kwa 6. Kitanda tu angalau niingie tu. Tunasema hapana, hapana, hapana. Utapata hiyo. Hiyo sio yako. Utapata maeneo hapa. Nasema utapata maeneo hapa. Utapata maeneo hapa. Sikiliza. Baraka kubwa kabisa of course ni wokovu, lakini baraka nyingine ambayo ni baraka kubwa pia ni kupata kipande cha ardhi. Sema amen. Ni baraka kubwa. Kwa hivyo akaona vyote wazi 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 wazi. Baada ya kuona vyote wazi wazi, sikiliza vile Yesu alimwambia. Sikiliza. Aha.
Akampeleka nyumbani kwake akisema,
Akampeleka nyumbani kwake akisema,
hata kijijini usiingie.
usirudi tena kijijini. Don't go back. Hicho kijiji ukirudi utarudi utakuwa kipofu tena. Usirudi tena Nala. Usirudi kijijini tena. Leo tunasema kwa jina la Yesu, kama mateso, ubarikiwe sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue sana. Kama mateso yako yametokana na kijijini, tunasema hatutasema usirudi tena, lakini hautarudi vile ulivyotoka. Unarudi na upako mpya, unarudi na neema mpya, unarudi na nguvu mpya. Hautafanana na mateso ya kijijini, hautafanana na mapepo ya kijijini, unaingia na nguvu mpya. Sema amen. Sema amen. Sikiliza ili tuweze kuomba. Hebu sema nitaongezeka. Sema nitaongezeka. Sema sizuiliki. Hata na mate ya watu sizuiliki. Hata maneno ya watu hayatanizuia. Kwa jina la Yesu. Listen to this. Siku moja nikawa ninaombea jamaa fulani. Wakati namuombea huyu jamaa, alikuwa na matatizo lakini si kama ya kawaida. Maana alikuwa amejenga nyumba mjini, alafu amemjengea mama nyumba kijijini kama ya kwake. Wametumia ramani hiyo hiyo. Wamemjengea mama kijijini kama ile ambao wanaishi. Jamani, ukibarikiwa kumbuka wazazi. Usisahau wazazi wako. Sema amen. Walitembea peku kwa ajili yako, walijinyuma kwa ajili yako, na huwezi ukamsaidia mzazi. Usiwe mpatia mzazi kitu unamwambia, hey, tunamsaidia mama, unajiletea laana. Huwezi msaidia mzazi. Mzazi kile unafanya ni kumheshimu. Ile ni heshima. Sema amen. Basi akamjengea mama nyumba kijijini, nyumba kama hii. Huku amejenga mjini nyumba ramani hiyo hiyo amejenga na kijijini. Sasa kukatokea mchwa, kichuguu cha mchwa, bedroom yao. Kwenye kona moja ukatokea mchwa ambao si wa kawaida. Mchwa amejaa mpaka jamaa anasema koti lake lilikuwa limeliwa na mchwa. Koti. Mchwa ameenda amejenga mpaka kwenye koti pia. Alafu lile koti lina matundu matundu hivi. Sasa jamaa wakati ambapo tunamwombea deliverance, hatuko tunamwombea kwa sababu ya ile, tulikuwa tunamwombea maana kazi zake zilikuwa zimeharibika. Wakati tunamwombea ndio sasa wakati anaanza kufunguliwa, na wakati ambapo yale mapepo yanasema vile yametuma mchwa nyumbani kwake. Yaani mapepo yanatoka akisema tumetuma mchwa nyumbani kwake. Ndio tukaanza kugundua mke wake anasema jamani basa kumejaa mchwa nyumbani. Bedroom. Wakati jamaa tunamwombea, wakati anafunguliwa, ndio sasa akili zao zinarudi. Wanasema lakini pia si pia nyumbani pia mama alituambia pia nyumbani kuna mchwa. Nyumbani ile nyumba wamejenga kama hii, pia mchwa wamejenga sehemu kama ile ile. Wamejenga bedroom mahali kama pale pale. Sasa wakashangaa, lakini mahali wanaishi hawa hakuna udongo mwekundu. Udongo wa pale ni mweusi mjini. Wakaanza sasa kurudio na fikira, wanauliza na huu udongo mwekundu ulitoka wapi? Maana mtu wamejenga na udongo mwekundu. Pale mahali ni udongo mweusi. Udongo mwekundu uko kijijini. Na mtu ambaye alikuwa akiwaroga alikuwa ni mtu wa kijijini. Yaani amwaroga kwa njia ya mchwa. Maana wakati wanaanza kujenga nyumba ya mama, walimwambia hii nyumba haitaisha. Unajengaje nyumba nzuri kijijini? Huku kijijini hutakiwi kujenga nyumba nzuri. Nyumba wakafanikiwa ikaisha, lakini nyumba kukamilika, jamaa akaanza kupata mapigo. Wanatuma mchwa kijijini, wanatuma mjini pia. Kuna wadudu wa kijijini wanaweza kuwa wanakutesa mjini. Kuna siafu wa kijijini wanaweza kuwa wanakutesa mjini. Leo tunasema kwa jina la Yesu, kama kuna mnyama yoyote wa kijijini, vichuguu vya kijijini viachie maisha yako leo. Sikiliza, Sisemi kwamba kila kichuguu ni pepo, no. Hawa kichuguu ilikuwa imejenga kwenye tile hivi, tile kabisa hivi kwenye kona, hapo ndio kichuguu kimejenga. Ule mama anasema walijaribu kuosha mara ya kwanza, wakaondoa, wakaona kabisa wamefanikiwa. Kufika asubuhi, wanasema usiku walikuwa wanasikia ni kama movement, ni kama kuna jeshi, ni kama kuna vitu vinatembea. Wakiamka asubuhi wanakuta kichuguu kimekuwa kikubwa. Sasa wewe hata kama ni mchwa, wanaweza jenga kichuguu kikubwa eti kuanzia tu mida ya saa sita sita. Anasema tu wakilala wanasikia movement kama saa 6. Wakiamka asubuhi kichuguu kimeshajifomu. Hiyo ni kawaida ama? Nakuuliza swali, ni kawaida ama? Hawa vichuguu kweli wako na kampuni ya ujenzi? Eti ni kampuni ya Wachina wanajenga usiku. Sema shetani ameshindwa. Sema maroho ya kijijini yani achie leo. Maroho ya kijijini yaliyokamata maendeleo yangu, simama kwa miguu yako. Maroho ya kijijini yaliyokamata maendeleo yangu, yaliyokamata maongezeko yangu, Jumapili hii ya ushindi, yani achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba hivi, mnyama yeyote ambaye ametumwa nyumbani kwako leo lazima aondoke nyumbani kwako. Leo lazima aondoke nyumbani kwako. Kijiji chochote ambacho ulifungiwa, iwe ni shuleni, ni mahali ulifanya kazi, ni mahali ulipangisha nyumba, kicho kijiji chochote ambacho ulifungiwa leo lazima kitakuachia. Tazama mwenzako, muulize ni kijiji gani ambacho ulifungiwa, maisha yako yalifungiwa, yalikamatiwa. Muulize ni kijiji kipi ambacho maisha yako yalikamatiwa. Jamani, muulize, muulize, muulize. Muulize ni kijiji kipi. Mimi kuna nyumba tumeshawahi kupangisha na mke wangu. Ile nyumba tulitesekea pale sana. Sasa siku moja ikawa tumehama ile nyumba tukapata nyumba nyingine nzuri. Lakini kila wakati nilikuwa nikipanda daladala, hizo siku nilikuwa bado natumia daladala. Nikipanda daladala nilikuwa nasahau. Nasahau kabisa tulihamia sehemu nyingine. Nashukia pale. Naenda nikifika kwenye geti nakumbuka, huko si tulihama. Mpaka siku moja nimeenda mpaka nimebisha geti, nimefunguliwa, nimeingia. Ile kuingia, majirani wakaniona wakaniambia, pasta umekuja kutuona. Sasa nikakumbuka tulihama, akasema, nimekuja tu kuwaona, mnaendeleaje? Lakini ukweli wa mambo nilikuwa nimesahau. Hello. Na ile nyumba nakwambia kuhama, tulihama kwa shida. Ushaona nyumba ambayo unapangisha, hata ukitaka kuhama mwenye nyumba anakuambia jamani usihame, hata kama ni kodi inakusumbua achana nayo, achana nayo. Hizo nyingi ni za vifungo. Mpaka unapandishwa cheo, unaambiwa wewe ndio utakuwa unasimamia maji kwenye hii ploti. Wewe ndio utakuwa unafunga geti. Wewe ndio tunakupa funguo za choo. Na mpaka pale mahali unaweza ishi hata miaka 20. Yaani mpaka unapata wajukuu pale. Watoto umezalia pale, wajukuu umepata pale, alafu mtu anajisifu, hapa mahali nimekaa miaka 20. Mimi hata ndio mwenyekiti kwenye ploti. Mimi ndio ninalipa kodi ya chini kabisa. Wengine wote wanalipa kodi ya juu. Mimi ndio nalipa ya chini kabisa. Wapendwa, hiyo sio maendeleo. Nakwambia ukweli ni kifungo. Na usipoomba hapo utoki. Wangapi wanatamani leo Bwana watoe? Hebu tazama mwenzako, mwambie utaongezeka. Mwambie hautazuiliwa tena. Mwambie kwa nguvu hautazuiliwa tena. Mwambie kwa nguvu hautazuiliwa tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaenda kufanya maombi dakika chache. Tumeanza semina yetu kuanzia kesho kuendelea. Ni kazi mtindo mmoja. Sema amen. Kama kumekuwa na mikutano ya kichawi nyumbani kwako, hiyo mikutano tunaenda kuifunga. Nyumba yako lazima itafunguliwa. Lazima itakuwa huru. Sema amen. Vile vile Bwana pia amenielekeza kwenye masuala ya familia. Kuna vitu tutafanya za kifamilia. Lazima familia yenu itafunguliwa. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo. Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Asante kwa neema ambayo umenipa. Leo ninatangaza, leo ninatangaza kijiji chochote Ambacho nilikamatiwa, ambacho nimefungiwa katika ulimwengu wa roho, nyumba yoyote nimewahi kuishi au kupangisha ambayo ilikuwa na madhabahu ya kuzuia maendeleo yangu, leo ninajitenga na hiyo nyumba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kijiji chochote mahali nimezaliwa, mahali nimeishi, mahali nimeoa kuolewa, mahali wazazi wangu walitoka, hicho kijiji ninatangaza madhabahu yake yavunjike leo, yaachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kijiji chochote walichonitamkia laana, walichonitamkia laana, wakatema mate, wakatema mate, wakanisababishia mateso, ninatangaza leo Bwana Yesu amebeba mateso yote. Ninakataa hayo mateso, ninajitenga na hicho kijiji, ninajitenga na hicho kijiji, ninajitenga na hicho kijiji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaondoa jina langu kwenye orodha ya hicho kijiji, ninaondoa jina langu kwenye orodha ya hapo mahala, kwenye orodha ya mahala hapo, kwa jina la Yesu. Aya, anza maombi sasa. Hebu jiombe, jitenge na hicho kijiji, jitenge na hiyo shule, jitenge na maroho yote yanayofanya kazi kwenye hicho kijiji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Hebu jifungue na hicho kijiji. Tangaza mate walitema. Hiyo mate jitenge nayo. Kata hiyo mate, futa hiyo mate. Kama walitema mate ukiwa bado tumboni, kama walitema mate wakati unazaliwa, walitema mate kwenye biashara, walilaani kwa maneno, walilaani kutumia miti. Tangaza, tangaza sasa. Vunja hizo maroho. Mwana wa Mungu, omba, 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 omba. Jifungue, jifungue. Jifungue pamoja na watoto wako. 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 Pray, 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 pray. Omba, kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Unaweka miguu kwenye nani, unabana. Mwambie mama afanye hivyo. Omba. Kuna neema inatembea. Kuna neema inatembea. Kuna nguvu zinatembea. Hicho kijiji kinakuachia. Hicho kijiji kinakuachia. Hata kama wameweka nguo zako kwenye hicho kijiji, nguo zako zinaachiliwa. Hizo nguo zinaachiliwa. Hizo nguo zinaachiliwa. Leo tunaenda mpaka kwenye kijiji. Tunaingia kwenye vijiji. Tunaachilia moto. Moto kwenye vijiji. Moto kwenye vijiji. Tunaachilia moto. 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 Tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Okay, tulia mahali ulipo. Tulia sasa.
Sema ninakwenda mpaka kwenye hicho kijiji. Kama unakumbuka mahali ulizaliwa utataja hicho kijiji. Sema ninakwenda mpaka kwenye hicho kijiji. Sema ninajifungua. Ninafungua watoto wangu. Nafungua uzao wangu. Nafungua mikono yangu. Nafungua mafanikio yangu. Nafungua mafanikio yangu. Nafungua mafanikio yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tulia sasa. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye uko hapa na kuna kijiji kimekamata maisha yako, hasa wale ambao wamefanyiwa uchawi kwenye kijiji, uchawi ambao umefanyika kwenye vijiji, ambao umetesa maisha yako, kama jinsi Yesu alivyotuma wanafunzi akawaambia nendeni mkamfungue punda na mwanapunda. Ninatangaza huyo mtu akafunguliwe. Ninatangaza hicho kijiji kikakuachie. Ninakuondoa kwenye hicho kijiji. Ninaondoa jina lako kwenye hicho kijiji kwa jina la Yesu. Sikiliza, maana naenda kuomba. Nataka ufanye hivi siku ya kesho. Mahali unapoishi, andika jina ya mahali hapo. Njoo na hilo jina. Mahali unapoishi pamoja na vijiji ambazo zimekuzunguka. Kama ni nyumbani, mahali unaishi, mahali umetokea, jina la hicho kijiji andika, ili hicho kijiji tukiweke huru. Sema amen. Alafu kingine, tutaombea vijiji vyote vya mji huu. Kama kuna kijiji chochote wachawi wamekamata, lazima moto wake. Tunasema lazima moto wake. Tunasema lazima moto wake. Kesho tutahitaji majina ya vijiji vya mji huu. Na Bwana ataenda kutufungua. Atafungua vijiji vyote. Nyosha mikono yako juu tena sasa. Sema, Bwana Yesu, kila uchawi niliofanyiwa kwenye vijiji ninaukataa. Ninaukataa. Ndoto zote za mateso zinazotokana na vijiji ninavikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetema mate kinyume cha maisha yangu, hayo mate yakauke leo. Maneno aliyotamka yamrudie leo kwa jina la Yesu. Nataka tu ni deal na watu ambao kuna mate ilitemwa kwenye maisha yao. Kuna mtu alitema mate ya laana kwenye maisha yao. Wengine hauna habari, hujui kama kuna mtu alitema mate, lakini wakati tunaomba iko nguvu itashuka juu yako na utafunguliwa. You never know. Kuna watu huwa wanatema mate. Wengine hata utemee makaratasi mate mtu anakuletea. Mwingine hata anatemea pesa mate anakupatia pesa. Lakini kuna uchawi wa mate. Sasa ukiwa umefunga macho yako hivyo, Baba, ninaomba sasa, yeyote ambaye amesimama hapa na amefanyiwa uchawi huu wa mate, watu walitema mate wakalaani maisha yake, akafunguliwe sasa. Watu walitema mate wakalaani maisha yake. Yes, kuna watu wanafunguliwa already. Yeah. Kuna watu nimeona kwenye ulimwengu wa roho, kuna mate ilitemwa wakafunga njia zako. Kuna mtu ninaona kwenye ulimwengu wa roho, kuna mate yalitemwa njia zake zikafungwa. Mahali huyu mtu alipo anafunguliwa sasa hivi. Iko nguvu inashuka juu yake. Iko nguvu inashuka juu yake. Ana habari ndiyo, lakini kuna mate yalitemwa. Watu waliungana na hata wakatema mate wakalaani maisha yake. Ndio maana huyu mtu hafanikiwi. Thank you Jesus. Kuna mmoja ambaye walichukua picha yako akaitemea mate usoni. Utasikia kama ni moto unapita kwenye uso wako. Yeah. Ninaona picha yako na wakitema mate usoni mwako. Walitema mate usoni mwako wakitumia picha. Wakitumia picha. Sijui walitoa picha wapi ama ni ya mtandao sijui. Lakini walitema mate Wakitumia picha yako. Utasikia kama ni moto unawaka kwenye uso wako, na kuanzia leo utaanza kukubalika na maisha yako yataanza kufanikiwa. Maisha yako yataanza kufanikiwa. Sasa katika jina la Yesu Kristo, nasema huyu mtu ambaye alitemewa mate, mate iliyotemwa kwa namna moja ama namna nyingine, mahali popote hao watu wamesimama, ninaachilia nguvu za Mungu. Wahudumu, angalia watu sasa. Ninaachilia power, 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 power. Mlete, mlete haraka. Power, power. Yes, wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Yes, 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 yes. Hiyo mate inakauka leo. Hiyo mate iliyotemwa nasema leo inaachia. Yuko bado mwingine. Yuko mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona bado yuko mwingine. Kuna mwingine, kazi yako ya mikono, mafanikio yako yalitemewa mate, wakalaani. Ndio maana chochote unafanya kinadharauliwa mpaka leo. Hata uanze nini kinadharauliwa, kinadharauliwa, kinadharauliwa. Huyo mtu mahali alipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia ukombozi juu yake. Hiyo mikono yako ninaifungua. Ninafungua hiyo mikono, nafungua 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 hiyo mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Nasema kila maroho ya vijijini kaachie watoto wako. Nakemea kila maroho ya kijijini. Nasema uwe huru sasa. Kila mmoja anasema afunguliwe sasa. Kila mmoja anasema afunguliwe sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natamka ukombozi wako. Natamka ukombozi wako. Natamka ukombozi wa uzao wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Sema kijiji hakinizuii tena. Sema vijiji havinizuii tena. Sema laana za vijijini hazitanizuia tena. Ninaenda kufanikiwa. Ninaenda kuongezeka kwa jina la Yesu. Amen. Mhudumu, fanya kazi na mimi, nisaidie kumnyanyua. Mhudumu mmoja fanya kazi na mimi kwa haraka, muda wetu umeenda. Nasema mate yoyote iliyotemwa ili kuharibu maisha yako, hiyo mate kuanzia leo ninaifuta. Nafuta hiyo mate kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta hiyo mate kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mnyanyue juu tena. Nataka niguse uso wake. Unajua huyo alikuwa uso wake ulikuwa umefunikwa na mate. Walitemea picha mate. Ndio maana Bwana akasema nimfungue. Na ni pamoja na uzao. Uzao wake, kuna laana ya uzao. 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 Leo kwa jina la Yesu, hiyo laana ivunjike. Leo nimekubariki. I bless you today. Hebu piga magoti. Piga magoti. Nyosha mikono yako juu. Katika jina la Yesu Kristo, leo nimekutamkia baraka. Nasema nenda ukaongezeke. Nenda ukanawiri. Nenda ukafanikiwe. Nenda ufanikiwe. Kuanzia leo, atakaye kulaani Mungu amlaani. Atakaye kulaani Mungu amlaani. Jesus name. Amen. Nyanyua haraka. Lift up this one. Huyu asingelikuwa kwenye ibada hii, asingeliombewa. Huyu kuna magonjwa alikuwa amerushiwa. Huyu alikuwa amerushiwa magonjwa kwa sababu ya nguvu za uchawi. Nasema kwa jina la Yesu, yeyuka haraka na kumwachia.
Hautamtesa tena. Kila uchawi, kila laana, toka, toka haraka, jivue na kumwachia. Jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, toka, mwachie. Kila laana ivunjike, kila mateso ya magonjwa nasema kauka, kauka haraka, Jesus name. Wacha endelea na operation. Huyo kuna uchawi tu bado kwake unaendelea, lakini Bwana anaendelea akimfungua. Ukombozi ni kitu endelevu, sema amen. Maneno na manuizi aliyotamkiwa, maneno aliyotamkiwa ya mauti, maneno ya mauti aliyotamkiwa, manuizi ya kila aina, toka, mwachie upesi. Hautamtesa tena, hautamtesa tena, Jesus name, amen. Nisikilizeni wana wa Mungu, jifundishe kusali mahali pamoja. Amen. Usiwe na tabia kuzurura zurura, inaletanga shida. Mungu akubariki. Tuonane siku ya kesho. Semina hii tuiombee, maana kuna neema kubwa. Mungu akubariki sana. Welcome man of God.